Watu duniani wako karibia bilioni 7 na ushe. Leo wamekuja kujifunza jambo kubwa. Tumesimamisha dunia, tumesimamisha nchi. Macho yote yote yalikuwepo katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumefanya mambo makubwa. Tumeweka bajeti kikubwa. Tumekaa kama familia, kama kikao. Tumekubaliana msimu unaokuja bajeti yetu ni bilioni 20, ambao msimu uliopita bajeti ilikuwa kama bilioni 17, 17.8. Leo tumeongeza bilioni 20. Kama msimu uliopita tuliweza kuchukua ngao ya jamii, ligi kuu, tumecheza fainali na tumewakanda wengi. Je, bilioni 20 nani atasalimika? Lakini lazima tuseme hiyo ndio unaona ukubwa wa Yanga na vitu vingine. Angalia mkutano jinsi ulivyoorganiziwa. Mkutano umekuwa vizuri, wanachama wameweza vizuri na mambo yamekuwa mazuri. Sasa tumeleta kocha ambao duniani limeshindikana, anaitwa Amagwe. Huyo ameshindikana. Yaani Messi Aguero kapita katika mikono yake. Messi ni mchezaji bora duniani kwa vikombe vingi, kwa tuzo nyingi, ametoka kwa huyu kocha. Huyu kocha ametoka timu ambayo bingwa wa kombe la dunia. Mchezaji bora duniani Messi anatoka katika huyu kocha. Huyu kocha kafundisha Mamelodi. Kocha amefundisha Esperance ya Tunisia. Kocha amefundisha Burkina Faso. Kwa huyu kocha tumeipata ni kubwa. Ndio hii sasa ule mjadala wenu ule ambao msimu huu tumesema mashindano ya klabu bingwa hayatakuwa dhaifu kama msimu uliopita. Msimu huu mashindano ya klabu bingwa yatakuwa bora zaidi kwa sababu timu bora zaidi zimekupa. Nilimwambia ninyi, sina nimwambie si mwandishi gani hapa, niwaambie hivi. Timu nyingi ni dhaifu za klabu bingwa. Sasa hivi sasa asilimia 40 timu zote zilishiriki klabu bingwa msimu huu, zote msimu ujao hatashiriki. Kama unakumbuka, ya kwanza Wydad Casablanca amevuliwa ubingwa klabu bingwa, amevuliwa ubingwa ligi kuu ya Morocco. FC Rabat ni bingwa. Raja Casablanca ambaye shika nafasi ya pili msimu uliopita mashindano ya klabu bingwa, leo yuko nafasi ya 5. RS Berkane ambaye mkanda Simba yuko nafasi ya 6. Kwa ambaye amecheza shirikisho ambaye FC Rabat yuko katika kombe kubwa. Tunazo ambao alikuwa kwenye mashindano ya klabu bingwa. Oloya amevuliwa ubingwa ligi ya kwao ya Guinea. Bingwa wa Guinea sasa hivi ni Ifan. Sio umeelewa? Leo tunazungumzia JS Kabylie. JS Kabylie alikuwa nafasi ya pili katika ligi ya Algeria. Leo JS Kabylie wako nafasi ya 11 katika ligi ya Algeria. Kwa msimu unaokuja ashiriki. Leo Zamalek tunazungumzia ambaye kwa ni mshindi wa pili mashindano ya kule Misri. Leo yuko nafasi ya 5. Kwa maana yake ambayo ataenda kabingwa National pamoja nani na P. Hizo zote ambazo nimekutajia zilikuwepo katika mashindano ya kabi. Ndio maana nikasema kabingwa ni dhaifu. Kama uamini, angalia shindano gani ambalo ilikuwa kubwa leo msimu ambao mfuatilia. Watu ambao wamefuatilia kombe kubwa la shirikisho walikuwepo watu bilioni 8 duniani. Kombe ambao unafahamu wewe lilipoteza ladha la kabingwa msimu huu. Watu ambao wamefuatilia, kaangalie ambao views wamefuatilia watu milioni 500. Hii pia imekuwa ni kubwa, lakini kwa kipekee tumesema timu ambazo zilikuwa na kombe la shirikisho msimu huu ndio zitaenda kabingwa kwa sababu asilimia 90 shirikisho wamekuwa mabingwa nchini kwao na anaenda kabingwa. Unazungumza Young African inaenda kucheza mashindano ya kabingwa. Unazungumza leo FC Rabat anaenda mashindano ya kabingwa. Unazungumza ASEC anaenda mashindano ya kabingwa. Sasa ule mjadala wenu wa kitoto le kabingwa ni dhaifu, ndio huo unakuja kwa takwimu ili uamini kama kabingwa ni dhaifu. Simba madunduka wameenda misimu mitano, hii misimu mitano ya corona, it means wana point 35, Yanga na point 20, si ndivyo? Tafsiri yake kuwa maana yake misimu mitano ukichukua 35 ukigawanya kwa 5 unapata 7. Kwa maana yake madunduka ndani ya kila mwaka wanatengeneza pointi 7. Mwanaume mmoja ameenda mwaka mmoja katengeneza pointi 20. Je, ipi ambaye amefanya mambo makubwa na ipi ambaye amesamani? Ndio hapo tunasema Yanga ni next level, Simba ni baba level kwa mujibu wa takwimu, kwa mujibu wa vigezo. Hivyo ndio vigezo ambavyo tunataka tujadiliana kwa hoja. Sasa ule mjadala wa kitoto leo sasa na CAF ametoa tano ya klabu bingwa msimu huu. Anaenda bingwa wa nchi tu peke yake. Hawezi wetu kwa watu wengine waomba Mungu. Bingwa wa nchi anaenda mashindano ya klabu. Kama sio bingwa wa nchi utabaki nyumbani na sura yako ya kushindia. Mwanaume katika nchi hii barani Afrika ngozi nyeusi ambaye mwenye uhakika wa kuchukua kombe kubwa la CAF msimu huu, Young Africa anaenda mashindano ya kabingwa. Kwa ambaye amekuwa mshindi wa pili katika Azam Federation, Azam ataenda kombe la shirikisho kwa mujibu wa CAF sasa hivi. Sasa nyie kimbelembele chenu mwanze sasa kusema mnaenda mashindano ya kabingwa kama nani? Kwa sababu kuwa anaenda mashindano ya kabingwa tunaenda mabingwa. Auendi mshindi wa pili ligi kuu Tanzania bara, auendi mshindi wa pili ngao ya jamii, auendi mshindi wa 4 Azam Federation, auendi mshindi wa 6 kombe la Mapinduzi. Hao ndo Simba ambao hivyo walivyofanya. Kwa sisi leo tumekaa kama familia, tumejadiliana na tutaenda kufanya mambo makubwa msimu unaokuja. Msimu huu tuliwabatiza kwa maji.
Msimu unakuja tutabatiza kwa moto na tutatengwa katika dunia hii na barani Afrika. Tunataka kuweka rekodi ya kipekee. Kwa tunataka tuchukue tribo mara rekodi hiyo tushafanya miaka ya nyuma, lakini sasa msimu huu tunataka tuweke kipekee. Sisi tumeshindikana kwa sasa.
Mwalimu, kuna mikutano mingi ambayo imeshawahi kufanyika na vilabu mbalimbali hapa Tanzania. Leo mmefanya mkutano wenu mkuu pia. Kumekuwa na utofauti gani na mkutano huu wa leo?
Kwanza huu hauwezi kuita huu kusema wengine wanafanya mkutano ni dharau tu. Wengine walikuwa wanafanya kitchen party. Huu ni mkutano rais wa Yanga, rais katika nchi hii, rais ukimwacha Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anaongoza nchi kubwa, rais ambaye anaongoza watu wengi kwa sasa wananchi ni Rais Engineer Hersi, amechaguliwa kwa kula. Sasa mtu amekaa, mtu mwenyekiti amekaa, sio amekaa kwa kitchen party ndio unakuwa kuna mwenyekiti, si kuna nani. Wewe mtu aona rais unasemaje ni mkutano mkubwa? Wale walikuwa na kitchen party. Sisi tumekaa kwenye mkutano, tumejadiliana, tumeweka mapato na matumizi. Kaka, hakuna sehemu yoyote ambao watu wamestaabika wakachagua mtu mwizi. Kuna mkutano unafahamu? Mwizi wa magari ndio akaanza kumshindilia, si ndio? Sisi kiongozi wetu huko very smart. Kwanza kuna brain, kwanza kuna taasisi. Mtu anakuja na kwamba analeta makombe, analeta makombe. Nataka yote makombe, mwisho wa siku anageuka. Si ndio? Yaani kama watu wamechagua wezi, waendelee kuibiana hivyo hivyo. Sisi tumeamua kuchagua rais wa mpira ili asimamie mpira na watu wajifunze. Hili ujifunze, lazima uangalie taasisi kama kubwa ya Afrika jinsi anavyofanya. Kama mtaki, tumeonesha ile parade. Kama nataka kujifunza, tumekuja hizi kadi za kisasa. Hizi sisi ndo timu ya kwanza hizi hapa. Kadi ya kisasa sisi hizi hapa. Wengine wanaiga, wewe uoni? Hii hapa kamera, kadi ya kisasa. Waziri mkuu wa mashabiki duniani. Lazima uwe kitu. Simuelewa. Sisi tumeanza mabadiliko ya mfumo wa Aya Transformation kuanzia mwaka 1995 kama mnakumbuka. Baada ya hapo akaja Manji kufanya mabadiliko, sio? Tulianza phase by phase, hatua kwa hatua. Hawa sasa wanakuja kukurupu kaka. Hao walifanya mabadiliko. Mabadiliko walifanya yeye, yaani mtu amevaa suti, amekaa unasema huyu ni mabadiliko. Sisi tumewapa La Liga bilioni 2 kutupa maarifa. Sio umeelewa? Hawa watu hawajafanya hivyo vitu. Kwa nyie waandishi, kazi yenu kubwa kuambia lazima waige mambo ya Yanga. Sasa bilioni 2 watapata wapi?
Mwalimu, watu wengi wanaamini kama Yanga msimu ujao wataanza upya baada ya kuondoka kwa Mwalimu Nabi. Kama timu zote tunavyojua kwamba mwalimu anapokuja kwenye timu yoyote anahitaji muda kwanza. Uone kwamba Yanga msimu unaokuja ataanza upya?
Kwanza yani nyie waandishi ambao wanataka msaidie jamii, kuna kitu inaitwa chemist. Yaani ile Yanga washajua nani Shabani Juma hata kifumba macho. Kaka nani pale Kibwana anajua atakaa wapi. Sawa? Sisi hii na chemistry. Yaani fanyeni research. Mnakumbuka madunduka ya 7 Kishingo. Alivyokuja Gomez atetereka. Alipitia. Yaani Yanga mimi nakwambia hivi, Yanga hii kwa sababu kwanza sisi tunafanya maboresho. Wengine wanasajili upya kuunda kikosi kipya. Kama sasa hivi washafukuza wachezaji karibia 8 wanaenda 9 na viongozi wao sio watatu, karibia 11. Hiyo ni timu. Sisi tunachagua chukua the best kuongezea pale kuna maboresho yetu. Simba wanamfukuza leo sawa dogo, wao wanamuondoa sijui nani kwa sababu wale wameshinda kumpa matokeo, si ndio? Mtu emjenga picha. Ni nani anatengeneza timu? Kwa mfano, uti wa mgongo wa Simba ulikopo ni upi? Jenga Simba. Simba leo wanamfukuza Akpan ambaye ana mkataba miaka hii. Kuwa wanavunja mkataba, wanamlipa pesa, alafu wanamwambia ondoka. Yanga sisi hatufanyi hivyo. Anaondoka free toto pale, muone mipato ambayo tumepata pale, sio? Mchezaji anaondoka tunaingiza mapato. Leo Ambunda anaondoka free kwa maana mkataba umeisha, ameondoka ni? Lakini wao unapata hasara kwa sababu walifanya makosa. Lazima uambie hawa Azam na Madunduka wanaanza upya. Amini ninachokuambia, wanaanza upya kwa sababu Robertinho ndo amekuja. Robertinho amesema mimi wachezaji ambao kikosi nimekata hawa sio sahihi, nataka wachezaji wangu. Lakini kocha amekuja, amekuta timu imecheza fainali kombe la shirikisho, hawezi kufanya mabadiliko. Amekuta timu na jamii ligi kuu, hawezi kufanya mabadiliko. Kwa sisi tunaenda na ule mdundo. Yaani msimu huu watachagua, wachague kwaya, Bongo Flava au Mdananda. Wowote tunaenda nao msimu. Yaani sisi msimu huu tutaenda kumwagilia moyo mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho. Shukrani sana.
Karibu tena.